Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tumekuja na dua maalum kwa ajili ya kung'arisha miili yetu, kwa ajili ya kung'arisha miili yetu. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na miili mibaya, michafu, na hii sana sana inatokana na majumba ambayo tunayoishi. Kuna baadhi ya majumba mengine yamewekwa mazindiko mabaya. Ina maana mtu anapohamia katika ile nyumba au anapoishi katika ile nyumba, basi ile hali anakwenda anakumbana nayo. Ndio leo utakuta mtu ametoka kwao huko mkoani Mwanza, Shinyanga, wapi, amekuja hapa Dar es Salaam, ama ametoka Dar es Salaam amekwenda Zanzibari au Pemba au sehemu nyingine yoyote ile. Alikotoka ilikuwa alhamdulillah, lakini baada ya kuingia katika nyumba husika, basi kila kitu kinakwenda katika hali isiyokuwa ya kawaida. Kumbe baadhi ya watu huwa wanazindika nyumba zao, yale mazindiko baadaye hugeuka na kuja kuwadhuru watu wa mle ndani, na ndio maana ziko nuksi kama za aina saba hizi. Mojawapo zinatokana na mazindiko mabaya katika majumba. Ina maana mtu anaweza akaishi katika ile nyumba, hiyo hali ikamkumba, akawa mambo yakaenda sivyo ndivyo. Lakini vile vile kuna hali ya mtu mwili wake kuwa mchafu kwa kutambuka vitu vibaya. Kuna baadhi ya watu wanakwenda kufukia vitu vibaya katika sehemu za njia panda, katika sehemu za majalala, katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mtu anapita maeneo yale, anakwenda anaikumba ile hali bila yeye mwenyewe kujua. Baada ya hapo mambo yanakwenda tofauti. Au kuna mwingine anaipata hii hali kutokana na kufanya tendo la ndoa, hasa wale ambao wanaume hawajaoa au wanawake hawajaolewa. Leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho kutwa yuko na huyu. Kwa hiyo kama anamvaa yule mtu ambaye ana hali kama hii, basi lazima na yeye mwili wake uharibike, mwili wake uwe mchafu. Ndio leo wako baadhi ya watu maskini ya Mungu, kwake yeye kila zuri atakalofanya, basi kwa baadhi ya kwa watu inaonekana ni baya tu, huwa haonekani mzuri machoni mwa watu. Kila kitu anachofanya yeye basi anakuwa matatizo tu. Ukiona na hali kama hiyo, jichunguze, jiangalie, una nini? Ndio maana leo tumekuja na hii dua maalum, na hii nakupa, maana yake nataka kazi hii uifanye wewe mwenyewe, wala huna haja kufanywa na mtu. Wewe mwenyewe nitakuelekeza na utaifanya hii, na hali itakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kama una hali kama hiyo ambayo tumeieleza, upo katika kazi muda mrefu, wenzio wanapanda vyeo, lakini wewe uko pale pale, unajiuliza mimi nina nini? Labda pengine mimi sipendi, sionekani. Hapana, pengine una hali kama hii, lakini wewe mwenyewe huioni. Unajaribu kwa namna moja ama nyingine, unafanya kila jitihada, lakini kwa bahati mbaya machoni mwa watu unaonekana wewe sio. Kwa hiyo kumbe kuna hali ambayo umeikumba wewe mwenyewe hukuielewa kama hali kama hii umeipata sehemu gani. Kwa hiyo leo nataka nikupe ufumbuzi na ujue jinsi gani ya kujinasua kwa mtu mwenye hali kama hiyo. Leo hata katika uongozi kuna baadhi ya watu wanajitahidi sana kugombea gombea nafasi za uongozi, lakini kila akigombea yeye ana sifa zote na vigezo vyote, lakini kupata hapati. Tena muda mwingine anapata mtu ambaye hana sifa, hana vigezo vyote kama vyako wewe, lakini yeye anapata, wewe haupati. Hatari sana hali kama hii. Sasa hii hali mara nyingi mtu ikimtafuna sana, anaweza akahangaika kwa wataalamu huko, kenda sehemu mbalimbali, akafanywa hivi, lakini maskini Mungu kazi yake ni ndogo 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 sana. Na leo inshallah nitakwenda kukuelekeza na ukupa ufumbuzi kwa mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Ndugu yangu, kuna kisa kimoja kilimkuta ndugu yetu mmoja. Huyu bwana yeye yuko nchi ya nani ya Ufaransa. Kijana tu mdogo alitoka hapa kwa ajili ya kutafuta riziki. Yeye ni mchezaji wa mpira. Ameenda akafanya majaribio vizuri tu, yaani kila alichokifanya kimekubalika safi kabisa.
Na kocha hiyo timu akawa amemkubali kijana huyu tuwe naye, lakini wallahi lazimu viongozi wa ile timu walikataa kata kata kabisa, kata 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 kata. Baada ya hapo akatoka akaenda sehemu nyingine katika nchi hiyo ya Ufaransa kwenye timu nyingine, nayo akafanya majaribio, lakini vile vile akachomolewa, akaambiwa hapana bwana. Kocha alikubali tena, kocha akasindikiza kabisa, huyu bwana mtu tumchukue, wakamkataa shekhe. Lakini wallahi ana ndugu yake yuko Tanzania hapa, anaishi Arusha. Alipoona baadhi ya klipu zangu alinipigia akanifahamisha, tukawasiliana na huyo kijana, akanitumia majina yake, akatuma na anwani zake, ikawa tunawasiliana. Baada ya kuwasiliana ndio tukafanya hii ambayo hapa nitakwenda kukuelekeza. Kwanza yeye mwenyewe kuna baadhi ya maneno nimempa yanayofanya, na mimi ni kwa kila siku usiku majira saa 7 saa 8 usiku tunakwenda tunafanya dua hii. Na wallahi nirudie tena kukwambia, yani hii kama ukifanya hali inakuwa safi kabisa, unakuwa shwari kabisa, unakuwa nuru ala nur kabisa. Sio ya kujaribu, hii ni mujarabu kabisa, ni kitu ambacho kimefanyika, kimejaribiwa, kimefanyika na kiko safi kabisa. Kwa hiyo kwa mtu mwenye mazingira kama haya, basi anatakiwa afanye dua hii. Kwa hiyo ukamfanyia yule kijana, alhamdulillah, ndani ya siku 7. Tunakumbuka tulianza siku ya Jumatano, tukaenda nayo mpaka tukaimalizia. Baada ya kumalizia tukaambia hapa sasa tumefikia mwisho. Wallahi lazima muweze amini, timu ile ile ya mara mwanzo kabisa ambayo ilimkataa, wale viongozi ambao wao walimkataa ndio walikuwa wanahangaika kwa hali na mali kumtafuta tena. Angalia maajabu mengine sasa. Timu ya pili ambayo nao ilimkataa nao sasa hapa akawa yeye anadengua katika hizi tatu niende wapi? Lakini mwanzoni hapa alikataliwa, hapa alikataliwa, lakini alifanya kila kitu. Makocha wenyewe ndio wakalazimisha kwamba huyu tumchukue, kila alikuonekani shekhe. Alikuonekani shekhe. Mpaka akaja tukamfungua, hali ikawa nzuri kabisa. Sasa hapa nisiongee mengi. Cha kufanya kwa mtu mwenye hali kama hii sasa. Jambo la kwanza, asome aya 35 iliyomo ndani ya Suratu Nur. Surati An-Nur. Anaweza akaisoma yote nzima mpaka mwisho, lakini akifika katika ile aya 35 arejee mara 7. Au la, basi akatumia hii moja tu, hii anaisoma mara 7. Wakati anasoma aya hii mara 7, awe amekaa ametulia, ana khushui, yuko peke yake, anamwambia Mwenyezi Mungu hali yangu, mazingira yangu. Alafu mbele awe na beseni au sufuria au jagi la maji. Kila mara moja akimaliza kusoma, ile pumzi yake yaangukie mle katika maji, na anapulizia yale maji mpaka mara 35 anapulizia yale maji. Akimaliza mara 35 ndio sasa asome dua hii ninayokutajia hapa. Atasoma hivi: Allahumma ja'alni nura fi qalbihi wa nura fi qalbihi wa nura fi qabrihi wa nura fi sam'i wa nura fi basari wa nura fi sha'ri wa nura fi bashari wa nura fi lhami wa nura wa nura fi dami wa nura fi idami wa nura min baina yadayhi wa nura min khalfihi wa nura ala yamini wa nura ala shimali wa nura fawqa wa nura fawqi wa nura min tahti. Allahumma zidni nuran wa atini nuran waj'al li nuran wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hii ndio dua ambayo atakayesoma, na dua hii ataisoma mara 7 kwenye yale maji. Ataisoma mara 7 kwenye yale maji. Akimaliza yale maji atayapulizia pulizo mara 7. Kisha maji hayo aende akayaoge. Na kazi hii inafanyika mara moja tu, sio mara 7 wala sio mara ngapi wala sio ngapi, inafanyika mara moja. Isipokuwa dua hii ataanza kuisoma kwa muda wa siku 7. Ile siku ya 7 sasa ndiyo atamalizia kufanya kazi hii kwa kutumia hayo maji. Atafanya siku moja na mara moja, na maji hayo atakwenda kuyaoga mara moja tu basi.
Baada ya hapo angalia uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule sehemu ulikuwa huonekani, unaonekana wewe sio, unafanya kazi sehemu wenzako wanapanda vyeo, wewe huonekani, unaomba pengine ba uongozi, wenzao wanachaguliwa, wewe uko pale pale, jamii inakuona wewe. Basi jaribu fanya hiyo kitu ambacho ninachokueleza, tumia dua hiyo na fanya utaratibu huo, wallahi utakuwa nuru ala nur. Kwa mawasiliano inshallah, namba ya WhatsApp ni hii ya 0788 90 51 51 ama 0773 11 00 01. Unaweza ukanicheki kwa njia ya WhatsApp kama una maswali na maoni, ama kuacha komenti yako hapo chini, inshallah tutajibu komenti zenu. Na niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii wasubscribe hivi sasa, ili waweze kupata faida mbalimbali ambazo mbeleni huko zinakuja. Baada ya kusema hayo, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.